Hello, mambo vipi mtazamaji wa Chakusaga TV? Kama kawa leo nipo moja kati ya site ambazo Chakusaga wanafanya kazi zao hapa. Kikubwa ni kuangalia tu kazi gani ambazo wanazifanya, lakini pia kupiga story na mafundi ambao wanafanya kazi hizi nzuri kabisa. Ukiangalia ubora wa site hii na kazi hii bwana imefanywa na Chakusaga. Lakini mimi nikukumbushe tu kabla sijaendelea, mimi naitwa Yashkim, lakini pia usisahau kugusa alama iliyoandikwa subscribe ili uweze kupata taarifa na mfululizo wa matukio mbalimbali yanayohusiana na kazi za Chakusaga TV, au sio? Twende ndani tukazungumze ama tukapiga story na tukajionee mengi sana yanayofanywa na Chakusaga. Okay, mtazamaji, tunaendelea au sio bwana? Nimefika hapa niko na jamani, mmeshaini, mmependeza. Kwanza kabisa mnawaka, hongereni sana jamani.
Asante, asante.
Mimi nikae hapa hapa tu nilipofikia kusimamia. Okay, basi niko na mafundi leo tunapiga story, ni kitu gani ambacho wanakifanya au wanakizingatia wakiwa katika eneo lao la kazi kama hivi. Kama unavyoweza kuwaona jamani, wamependeza sana. Na wana muonekano mzuri wa usafi. Bila shaka pia nyumba yako ukiwakabidhi hapa inafanyika kwa usafi na kwa ubora mkubwa sana. Nianze na lady au nianze na gentleman? Kwa sababu kushoto kuna beautiful, kulia kuna gentleman. Eh?
Ladies first.
Ladies first.
Ladies first.
Okay, basi mimi nimeambiwa nianze na ladies is first. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Wanakuita nani wewe?
Fatma.
Fatuma. Oh, mashaallah. Fatuma bwana, wewe upo hapa Chakusaga. Kwanza umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Urembo wote mpaka sasa hivi hujaolewa kwa nini?
Bado muda bado.
Muda bado. Unapiga kazi kwanza au sio?
Kazi kwanza.
Au sio? Haya, poa. Gentleman huku umeoa?
Hapana.
Haujaoa, unasubiri nini wewe?
Ninaoa muda si mrefu.
Kwanza kabisa tuzungumzie kuhusiana na masuala ya ubora wa kazi zenu ambazo mnazifanya hapa Chakusaga. Wewe kama mtoto wa kike unajivunia kipi kuwa nafasi ya ufundi hapa Chakusaga?
Mimi kama mtoto wa kike najivunia kuwa katika fani kama hii, maana ni wachache ambao wanaweza kujihusisha kwenye fani kama hii, kwa sababu watoto wa kike wengi wanaogopa kwamba yaani ukizungumzia kazi ya ufundi wanajua kwamba ni kazi ya kiume. Kwa hiyo kama mimi mtoto wa kike najivunia kuingia kwenye ufundi.
Hongera sana. Lakini pia bwana, nina chumba changu labda kimoja, mimi sijui rangi gani nipake ili chumba changu kipendeze. Pia mnatoa ushauri hapa rangi gani niweze kupaka chumba changu mpaka king'ae?
Ukifika Chakusaga utapangiliwa kila kitu, chumba chako kitachaguliwa rangi yoyote ambayo itakuwa ni nzuri na itakuwa inapendeza kwenye chumba, utapakiwa. Usiwaze kabisa, ni karibu Chakusaga.
Hivi hapa Chakusaga huwa mnachukua muda gani mpaka chumba changu au nyumba yangu inaweza kukamilika? Pengine mwezi au muda anapanga bosi mwenyewe kwamba bwana, wiki moja tu mimi nataka kazi yangu tayari iwe imekamilika, au Chakusaga hapa ndo mnampangia bosi, bwana, sisi ndani ya wiki moja kila kitu tumemaliza?
Kiukweli kwenye upande wa kazi zetu haswa kama tukiwa kama Chakusaga Finishing Zone Limited, kwanza kabla tujaanza kazi huwa tunaangalia eneo husika la kazi lina marekebisho gani, lina jinsi gani, tufanye kwa muda gani, kwamba tukiona eneo hili litafaa kwa sisi ambavyo tunaangalia kwenye kazi zetu kwamba kazi hii kwa muda fulani itatufaa kutokana na marekebisho yake ni ya wiki moja, wiki mbili, au marekebisho yake itachukua ndani ya miezi miwili hata mwaka. Kwa Chakusaga ni kampuni ambayo kabla kwanza ya kuanza kazi inakushauri ili wewe uwe rafiki baina ya wewe na kampuni yetu.
Chakusaga bwana, mna hatari sana. Lakini hapa kuna wanandoa. Inakuwaje sasa mtu umepata kazi ya kufanya kupaka rangi tuseme mkoa kidogo wa mbali, labda unachukua wiki moja au mbili. Vipi kuhusu swala la familia, unaiachaje?
Familia naiacha tu freshi, inaelewa naenda kazini. Hii ni kazi kama kazi zingine tu, unajua kuna wanajeshi wanaenda huko wanakaa muda mrefu nini, na mimi hivyo hivyo. Changamoto japo zipo, sometimes mtu mbona kazini mbona hivyo yani. Si unajua wamama maneno hayakosekani, ila tunakabiliana nayo hivyo hivyo.
Ungekuwa unamleta siku moja moja site ya karibu, angeona ubora wa kazi ambayo unaifanya, angekuwa hata nakuruhusu mwezi mzima. Au unaongopa?
Kuja kashawahi kuja na anaona kazi, lakini swala la kuruhusu ni swala lingine. Ukiangalia kama hivi tunafanya kazi na watoto wa kike nini, uaminifu kidogo, changamoto za kimaisha unajua zipo, yani mtu hawezi kuamini moja kwa moja.
Okay, kwenye upande wa mahusiano kwa mtoto wa kike sasa. For the first time mpenzi wako unamwambia bwana, mimi nafanya kazi Chakusaga, tena kazi yenyewe ya kupaka rangi, alafu akikutazama wewe mtoto wa kike, na watu wengi sana wanaamini kazi ya upakaji rangi, sijui kujenga ni kazi za watoto wa kiume. Wewe to the first time sasa mpenzi wako unamwambia hilo, alichukuliaje?
Kikubwa, yani mara ya kwanza nilivyokuwa nimemwambia yani alirudi nyuma, lakini baadaye akawa muelewa kwa sababu hizi ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo ndio hivyo tu. Yeah.
Hakujisikia wivu pengine huku site kuna wanaume wengi?
Mara ya kwanza yani alihisi hivyo kwamba itakuwaje ukienda huko hivyo hivyo, lakini baadaye alielewa kwa sababu kazi yani ni kazi kama kazi nyingine, kwamba una yani kama mwalimu tu anavyoenda shuleni hivyo. Alielewa.
Okay, basi hizi ni kazi kama ambavyo zinafanyika kazi nyingine kama walimu, waskari na Chakusaga wanapiga kazi. Mi jamani, isiwe tu muongo, wewe mwenyewe si unaona, hebu angalia. Si unaona jinsi gani ya mjengo ulivyosimama na unaona kwa jinsi gani panavong'aa, lakini pia Chakusaga usafi wao hivi unavyowaona ndivyo ambavyo nyumba yako wanaiacha hivyo hivyo safi, hawaiachi na matakataka mengine. Mimi naendelea kupiga story jamani na Chakusaga hapa leo. Niko tena hapa katikati ya nani? Ya nani? Ya ladies na gentlemen. Ehe. Naanza tena huku kwa lady upande wa kike huku. Aha. Unaitwa nani?
Naitwa Santina.
Santina. Kuna jina fulani hivi, jina lako kama kilevi fulani hivi cha gharama gharama hivi au mimi ndo sijui vile.
Sio kweli. Sio kweli.
Kuna kilevi nimefananisha, sio kweli. Okay, Santina wewe ni nani hapa Chakusaga?
Hapa Chakusaga mimi msimamizi, yani site foreman.
Site foreman, wow, mtoto wa kike. Sasa hivi wanawake bwana tunapewa nafasi sana katika nyanja mbalimbali za usimamizi kama hivi. Wewe unatoa wito gani kwa vijana ama wanawake wenzako ambao wanahisi kama vile kufanya kazi kama hizi inakuwa kama vile swala la kujicholesha hivi?
No, of course watoto wa kike waje tu wajiunge na kampuni, wajishughulishe na kazi. Kwa kweli bora mtu ujishughulishe kuliko kubweteka nyumbani. Kwa hiyo wito wangu kwa watoto wa kike, na wakaribisheni sana kwenye fani ya ufundi. Inalipa sana.
Hapo kwenye malipo hapo watu ndio walikuwa wanasubiri hapo wasikie, je, inalipa? Kweli inalipa?
Kwa kweli kazi yetu inalipa sana.
Wewe mpaka sasa hivi una nyumba ngapi?
Nayo moja.
Kiwanja?
Kimoja.
Umejitahidi sana. Okay, basi kwa upande mwingine, tunamalizia story mbili tatu kwa kaka hapa. Kwanza mbona una mawazo sana ndugu yangu, unamwaza nani?
Hamna, sina mawazo, nipo kawaida tu.
Au unawaza saizi upo zako site nini unaendelea kufanya majukumu yako kama kawaida?
Naendelea kufanya majukumu yangu kama kawaida kadri Mungu anavyotuwezesha.
Katika shughuli hizi za upakaji rangi hapa Chakusaga, ulishawahi kupata changamoto ya siku moja ikatokea mkaenda site, mkamaliza tu kufanya kazi yenu vizuri alafu bosi hajapenda kile ambacho mmekifanya? Wewe ulishawahi kukutana na hiyo changamoto?
Changamoto kama changamoto katika kazi zipo. Ila kusema changamoto kama hiyo ni mara chache sana. Mara chache sana zinatokea kama hivyo na zinasoveka kwa muda mfupi tu.
Zinasovika kwa muda mfupi kwa vile nyinyi ni mabingwa.
Ni mabingwa, tena mabingwa haswa.
Neno moja la kujivunia kuwa Chakusaga hapa.
Cha kwanza najivunia kuwa katika kampuni ya Chakusaga. Chakusaga ni kampuni ambayo inafanya kazi yake kwa uweredi na kwa quality wa hali ya juu. Na tangu nijihusishe au tangu nijiunge na kampuni hii imenisaidia katika kujiendesha kimaisha mimi mwenyewe binafsi.
Aya, asante sana. Mimi niwashukuru sana jamani, mafundi pamoja na viongozi wa hapa Chakusaga jamani. Kwa kweli Chakusaga wanafanya kazi nzuri sana. Wewe bwana usiseme kwamba hakuna wataalamu. Wataalamu wapo ila tu hujaamua kuzunguka. Sasa hivi matatizo yako, malalamiko yako yote yamepata suluhu au solution. Wewe tu cha kufanya kama bado hujafuatilia huko katika mitandao ya kijamii, pita huko mjini Instagram, YouTube, TikTok, wewe watafute tu Chakusaga, utaona kazi zao na ubora wa kazi zao ambazo wanapost. Useme tu oh, zile picha wanang'arisha nini? We piga simu tu, hapo tutaweka namba za simu. Piga simu uongee na uongozi au uongee na kampuni, then uje uone site mbalimbali ambazo kazi wanazozifanya. Jamani, utatamani nyumba ya mwenzako kabla ya kwako haijapakwa rangi. Usiseme hatujakwambia mapema chimbo la kupendezesha nyumba yako ni wapi. Sisi tunakwambia tu ni Chakusaga pekee ambapo ndo unaweza kupata ubora wa nyumba iliyokamilika vizuri. Ukiingia ndani jamani, kwanza rangi zake ni nzuri. Uwashe taa, ulale giza, wewe unaogopa mizimu. Rangi ile ukipakiwa vizuri haina haja tena ya mambo mengine, au sio bwana? Mimi naitwa Yashkim na hii ni Chakusaga TV. Usisahau pia kutufuatilia katika mitandao yetu mingine ya kijamii kama hapa YouTube. Bado hujagusa neno subscribe, gusa hapo ili uweze kuwa mwanafamilia wetu. Kila update zetu zinazotumwa humu uwe wa kwanza kuzipata. Mimi nilikuwa na ma ladies na ma gentlemen wangu, lakini pia sisi bwana tumefikia hapo. Wewe tuendelee tu kutufuatilia ili uweze kuona ubora wa kazi zetu zinazofanyika. Karibuni sana Chakusaga. Kwetu sisi tunasema
Chakusaga Finishing Zone, kwetu sisi ni juhudi na maarifa.